Kwanza vijana karibu sana Jacaranda.
Asante mzee.
Hata pale kuna tunahitaji vijana wa kupanga hema wapewe kibarua. Kwa hiyo mmekuja mmekuja mahali pazuri.
Kama hawa.
Unajua mahali mlikuwa tulikuwa na shida, na kwa sababu UDA ni watu wenye wanazoea vya bure, kwa sababu uongozi walipata bure, tena wanataka wapewe nyumba bure kama hawa vijana.
Bure bure.
Mngoje sana, mtapata hiyo nyumba bure, kwa sababu nyinyi ni watu ya bure. Na uongozi wa Ruto mimi nafananisha kama uongozi wa Mackenzie. Mackenzie alikuwa anasema utoe kila kitu ukufwe. Tena Ruto anataka kunyang'anya kila kitu ukufwe. Anataka kunyang'anye akupandishie vyakula, anataka kunyang'anya pesa zenye uko nazo tena ukufwe. Sasa uongozi wa Ruto na wa Mackenzie ni kama uongozi moja, hakuna different. Na mimi nataka kuambia wapendwa, mahali tumefika saa hii vijana, nyinyi ndio mko na shida sana, na sidhani kama nyinyi mumeoa na kama mko wakati wa uhuru, nakwambia sasa, huyu mkora ambaye sasa anawaongoza, my friend, mko na shida, hamutaoa.
Hawa wana bibi. Hawezi.
Wazazi wenyu wako na shida,
Hawa wamewekwa. Kuna bibi. Hawa wamewekwa.
mko na shida kubwa, kwa sababu huyu target yenye amekuja nayo ni kukandamiza wewe. Sasa anakudanganya, anataka akupee kazi, anataka atumie mtu mwingine ndio wewe upate kazi, na wewe uko hapo unasema kwamba Ruto anafanya kazi. Mimi siwezi kuwalaumu. Kitu yenye najua nyinyi wenyewe ndio mko na shida kabisa. Hata afadhali sisi Azimio hatuwezi lia kama nyinyi. Na kila kona mahali niendapo nasikia mtu mwenye alipigia UDA kura analia kama anataka kukufa.
Sana.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu kama ni kukufa nyinyi mtangulie kukufa. Kwa sababu nyinyi ndio mlipigia serikali kura.
Kabisa.
Sisi tuwafuate nyuma kwa sababu sisi hatukupigia hiyo serikali kura.
Na viboko.
Eh?
Tunafanya nyuma na viboko.
Sisi tulikuwa tayari kuongozwa, yani ni kama ukitaka kuongozwa na Baba Kambo unakuwa tayari kuumia. Lakini sasa nyinyi wenye mlipigia Ruto kura ndio mnalia zaidi. Kwa hiyo mko na shida. Na mkitaka kujua Ruto anapoteza vijana, anaangamiza nyinyi vijana wenye mnaongea hapa saa hii. Kwa sababu kama mtu anakupandishia chakula, huyu mtu anakuua kwa njia nyingine. Kama mtu anataka kupora chenye uko nacho, huyu mtu anataka anakuua kwa njia nyingine. Kama mtu anataka kupandishia vyakula, sasa niambie kama wewe utaoa bibi na umulishe. Eh? Hii ni kumaliza nyinyi, na nyinyi sasa ndio mnaona ya kwamba mko ndani ya serikali. Na si walaumu kwa sababu hata nyinyi wenyewe nikiwaangalia mko tu na shida kama mimi. Kwanza nyinyi ndio mko na shida kabisa.
Sana.
Mnahitaji msaidiwe. Na kama ni maombi mnahitaji muombewe. Ndio muweze kujua, mkufunika macho, kufungua macho mujue ya kwamba yule ambaye anaongoza sio mtu mzuri.
Ama waende kwa Yesu wa Tongaren.
Ama muende huko, muende muombewe. Kwa hivyo nawakaribisha Jacaranda, na mahali popote unaona mtu wa Azimio ukienda hapo utakula. Kwa sababu mimi najua maisha ya huyu mtu tangu akalia pale, hata mimi mwenyewe nilienda kupimwa nikakuta kilo 8 hakuna. Zilipotea tangu tutakae pale. Nilienda kupimwa nikakuta kilo 8 hakuna. Hata kwa ploti mahali naishi naambianga watu kila siku ya kwamba ikifika jioni ukitaka kukula funga mlango, kwa sababu unapopiga ugali mimi nikipita nione ugali pale nitaingia, my friend, nitakuja kukula. Nitakula, tutakuwa tunasalimiana kama nimekula. Sasa ufunge mlango. Ukienda ushako saa hii kama unapika ugali uweke sahani hapo kwa jikoni, kila kitu hapo, kwa sababu ukipiga ugali uache kwa meko, unaendea sahani, utakuta huyo ugali kama mtu ameenda nayo mboga ataenda kutafutia mbele. Na huyu ni mkora, huyu mtu ambaye ameletea hii shida ni huyu kiongozi wenyu, sio kiongozi wetu. Huyo ni kiongozi wenyu. Nami naambia kwamba mkitaka kukomboa maisha ya Kenya, kwanza nyinyi vijana wenye mnaongea hapa, ukitaka kujikomboa sasa uanze tarehe 7 na utakuwa unajikomboa. Tarehe 7 onekana kila mahali, tokezea, hata wewe uwe mstari wa mbele. Asanteni.